Hapa ni tupo Kilwa Kisiwani, ni site ya usuli ya Makutani ambayo ni makazi yalikuwa ya sultani. Kwa hiyo haya yote unaona alijengewa fence, shughuli zote za sultani zilikuwa zinafanyika hapa, mikutano ya na wageni na nini yalikuwa yanafanyika kwenye jengo hili la Makutani, na yeye ndio alikuwa anaishi hapa. Hili jengo limejengwa, limezungushwa fenzi na kwa ajili ya kujikinga na maadui. Yaani mtu aliona si vizuri kujiweka wazi tu, ila angalau kuwe na uzio na kuweka maaskari pembeni mwa kuta humo ili kujikinga. Yaani kabla hajafikiwa na hao maadui anakuwa ameshakutana na maaskari pembeni mle ambao wanaomlinda yeye. Katika uwekezaji hapa sana sana labda ni kuweka hoteli, kwa sababu wageni wengine huwa wanapenda sana kuja kukaa kisiwani kuliko kulala masoko. Sasa wanakija wanauliza, bwana, kuna hoteli kule au kuna sehemu ya kulala? Wanasema hakuna. Basi inakuwa tena hawaji kulala huko. Aidha labda kwa sababu mtu labda anaweza kuweka camp, site camp ili kwa ajili ya wageni ili waje wakae wanalala huku, ila sasa inabidi kuboresha miundombinu, labda kupata maji, choo, vitu kama hivyo na vyakula na nini, ndio wageni watakufika hapa kuangalia kwamba hapa ni site. Ambao watu hawajafika maeneo haya waje wafike Kilwa Kisiwani waangalie mandhari ya magofu, majengo ya zamani yalivyo mengi na ustaarabu wa ujenzi wa majengo na ufundi walizotumia na mawe waliyotumia na mota na magorofa. Sasa mtu ukiangalia sasa hivi gorofa watumia nondo, lakini hawa hawakutumia nondo, watumia mikoko ambayo ilikuwa haiozi, inakaa miaka zaidi ya 200 300. Hapa tulipo ni kisiwani vile vile, na hii site inaitwa gereza. Watu wengi wanaitea gereza. Ilikuwa sio gereza kwa ajili ya kufungia watu, hii ilikuwa imejengwa na Mreno wakiita gereja, lakini baada ya kugeuza Kiswahili kukaa sawa wakaita gereza. Kwa hiyo hii ilikuwa ngome ya Mreno, alijenga kwa ajili ya kujikinga na maadui. Unaona? Alafu hii baada ya hapo walijenga tena, akaja kujenga Mwarabu, akajenga tena awamu ya pili. Kwanza Mreno, awamu ya pili Mwarabu akajenga akanani akawa anaitumia kwa shughuli zake.
Walikuwa wanatoka wapi watumwa wakati wanakuja?
Hapa kwa ninavyojua mambo ya hapa kisiwani, utumwa hakuzungumziwa sana, kwa sababu hata ikawa ulikuwepo, kwa sababu mimi sikuwepo wakati huo. Hata ukiwa ulikuwepo, lakini inakuwa wakati huo nafikiri ulikuwa si mwingi sana, kwa sababu hapa ilikuwa inazungumziwa biashara ya dhahabu, kwamba watu wa hapa, sultani wa hapa alikuwa anachukua sofara, alafu analeta hapa anasambaza sehemu mbalimbali Zanzibar, huko Komoro. Kwa hiyo yeye ndio alikuwa agency, alikuwa amehodhi dhahabu ya huku. Hakuna mtu mwingine alikuwa anatoka kwenda, lazima apitie hapa kwa sultani wa hapa ndio achukue hivi vyote hizo dhahabu. Huu mlango sio wenyewe original. Huu mlango ulitolewa photocopy. Huu mlango wenyewe original ulipelekwa makumbusho, kwa sababu mlango ule mwanzo watu walikuwa wanaubandua sana, wakasema sasa wataumaliza, kwa sababu mtu alikuwa anabandua kwa ajili ya wanasema dawa. Yaani mtu akichukua kijiti cha mti mlango huu akaenda kumlisha au mkewe, yani wasiachane kama idumu miaka kama ilivyodumu huu mlango. Kwa hiyo sasa ikabidi kubadilisha kuweka huu kwa kulingana na ule ule ulivyokuwepo, ulikuwa kama ulivyo unavyoonekana, kila kitu hivyo hivyo.
Sababu ni nini mpaka walikuwa wanafikiria hivyo kwamba ukitoa kitu ukaenda kwamba unaishi miaka mingi? Sababu ilikuwa nini? Walikuwa nadhani wanafikiria nini?
Sasa hiyo ni imani ya Waswahili. Unajua Waswahili wanakuwa na imani, mtu akiambiwa hivyo anaamini na ile sasa ile, unajua kitu ni imani ndio mtu inamuweka awe ajue kwamba hiki ni kweli. Unaona, imani ya mtu mwenyewe. Kwa hiyo wao walikuwa naamini kitu kama hiyo, hata ikawa si kweli, ni mipango ya Mungu, lakini anaamini kwamba ni katika sababu ya ubao aliochukua mlangoni.
Au walikuwa wanafanya hivyo, walishia kurudisha majibu kwamba ni kweli na ina au ni
Watu wengi huwa wanakuja kurudisha majibu, wanasema ni kweli, mpaka leo wanaishi mpaka leo, na wengine walikuwa mpaka wanatoka Mafia wanakuja kuchukua vipande vya huko. Mpaka leo wanarudisha majibu. Kama unavyoona Bagamoyo, mtu anakwambia anaenda kuomba pale kwa Sharifu, akiomba anakuja kutoa ng'ombe au nini, anasema Amepata mtoto, kwa sababu lengo amepata mtoto, anasema na sasa nakuja kutoka shukrani. Kwa hiyo na hapa ndio ilikuwa hivyo hivyo, watu wanasema kweli wanafanikiwa.